Mshindi wa kwanza juzuu 30 wavulana anatokea Dar es Salaam, alama zake ni 99 na jina lake ni Amiri Maulid Dundo. Amir Maulid Dundo.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 wavulana, zawadi yake atapata nyumba.
Allahu Akbar.
Atapata nyumba ambayo atakabidhiwa baada ya kukamilika ujenzi wake, na Sheikh Abdallah Saleh Ndauga ataweza kuzungumzia kwa niaba ya Sheikh Uthman Ali Kaporo. Tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka maneno ambayo ndugu yangu Sheikh Athmani Ali Kaporo mara nyingi sana akikaa akiniambia kama pacha wake kwamba hivi sasa hatuwezi kutengeneza kila kitu kwa siku moja, hatuwezi kufanikisha kila kitu kwa siku moja, isipokuwa tunaweza tukapanga mafanikio kwa siku moja. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba hivi sasa swala zima ambalo linalotakiwa ili kusukuma hii hali ambayo inayoonekana hivi sasa ni namna gani ya kusukuma kuwanyanyua hawa vijana wetu ili kuwaweka katika standard ambayo wanatakiwa wawepo. Kwa maana hiyo ni kwamba hawa tayari ni walezi wakubwa wanatarajiwa. Kwa hiyo juhudi wanazozionyesha kama hizi, inatakiwa sasa hawa kuanza kuwawekea wawe na makazi ili umma uweze kushuhudia kwamba Qur'ani ndiyo kila kitu. Ukiwa na Qur'ani utabebwa min haithu la tahtasib. Kwa maana hiyo ninatangaza kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Tahfidh al-Quran Sheikh Uthman Ali Kaporo na ujumbe wake wote kwa ujumla kwamba inshallah mwaka huu kuna nyumba maalum imeandaliwa, itaandaliwa na imeandaliwa kwa ajili ya mshindi wa kwanza wa juzuu 30 ambaye ni kijana Maulid, Amiri Maulid.
Naam.
Samahani kidogo, kuna kitu nataka nikiseme, samahani kidogo. Nimekumbuka huyu kijana ninavyomuona huyu kijana, haya ni matokeo, haya ni matokeo ya kuna bwana mmoja, mimi hayupo hapa, acha nimtaje. Alikuja mtu mmoja kutoka Kuwait anaitwa Muhandis Ashraf na familia yake akaja Zinga Bagamoyo pale. Muhandis Ashraf, nakumbuka mimi wakati nipo ni African Relief Organization, ni mdhamini, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kule. Mke wake yule bwana aliangalia vijana hawa walikuwa wakisoma mahala fulani, akasema hapana, nataka niwajengee markaz, niwajengee markaz. Akajenga markaz Zinga pale. Kama mnapita Zinga pale, kabla ya Zinga nani pale nyuma kidogo, kuna kituo, kuna msikiti una nani pale. Ile imejengwa na mtu mmoja tu, Muhandis Ashraf, akachukua vijana kuwatoa huku alikuwa Sheikh Athman ameweka mahala, akawapeleka pale, wakawa chini ya udhamini wa African Relief Organization. Dr. Sami bahati nzuri yuko hapa na Dr. Yusuf alhamdulillah, jazakallahu khaira. Lakini nakumbuka bado mdogo mtoto. Sasa leo angalia mafanikio. Muhandis Ashraf hajui wala hayupo, lakini angalia kazi aliyoifanya leo, matunda yake yanaonekana. Kijana huyu anakuja kupata nyumba kwa kazi iliyofanywa na huyu. Yaani mimi nimemkumbuka tu kijana ndio maana hii nimesema tu sasa baada ya kumuona kijana huyu.
Takbir. Takbir. Takbir.
Kwa hiyo ndugu zangu wafadhili, ndugu zangu wenye uwezo, hawa maulama mnawaona hawa wamebeba elimu, hawa wanauza maneno tu, hawa maneno wanayo ya kusema, lakini watu wenye uwezo wa pesa watoe pesa, tushirikiane pamoja, vijana wetu tutatoa tija na jamii ambayo ilikuwa ni bora na nzuri. Nisema maneno mengi sana, hii ni hamasa imenijia kutokana na kukumbuka kazi aliyofanya bwana mmoja kutoka Kuwait, Muhandis Ashraf, engineer Ashraf, sio mtu si shekhe gani au nani, engineer.
Lakini mke wake yule mama alikuwa ni mkali kweli kweli, anamlazimisha mume wake, lazima hapa, lazima hapa pajengwe kituo, tunaondoka hapa pachimbwe msingi. Na kweli ukachimbwa msingi, yule bwana yuko pale. Leo ndio matokeo kama haya inshallah. Mama Aisha ametangaza ana kituo kwa Kiparang'anda huko, ametangaza atoke Muhandisi Ashraf mwingine hapa, kidume Muhandisi Ashraf atoke hapa, tuone kesho pamechimbwa msingi pale. Jambo linawezekana, linawezekana hili.
Allahu Akbar, takbir, takbir.
Nakumbuka mimi samani kidogo, Hayatul Ulama wakati tunajenga sisi ofisi kule, alitoka mwanamke vile vile, mwanamke sijui nani yule mama yule, alitoa shilingi zake milioni 2 pale. Sheikh Suleiman Amrani Kilemile na mashekhe wote Sheikh Twabana walikuwa hapa, ndio waliochimba msingi pale, lakini leo ofisi kama imesimama pale. Kwa hiyo kina mama wana nafasi kubwa sana katika haya mambo. Allah awabariki inshallah. Kijana inshallah, nataka uwe mcha Mungu, uwe mwema, uone Qur'ani ukifanyia kazi itakubeba, lakini kufanya mahusiano wako na Allah wako mahusiano kuwa ni mazuri, na wengine wote watafuata kama hivyo inshallah. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Shukran sana Sheikh Abdullah Saleh Ndauga, Mheshimiwa Zungu na MD wa Amana, nikuombeni sasa turudi katika nafasi zetu. Tunakushukuruni sana. Jaji kiongozi, tuhamie upande wa kina mama zawadi inshallah.
Wasichana juzuu 30, mshindi wa tatu.
Afwan, mshindi pia yule wa juzu 30 anatoka na bahasha ya milioni 3 atapewa na taasisi ya nyumba na milioni 3.
Asante, asante, asante.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, juzuu 30 wasichana.
Haya, naona mama naye ameamka.
Naam.
Mshindi wetu wa tatu ni Sumaya Shuaib Uthman, alama zake ni 99. Mshindi wa tatu huyo anatokea Dar es Salaam.
Zawadi yake mshindi wa tatu ni shilingi, zawadi yake ni shilingi milioni 4. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa pili ni Hajra Tahir Ali aliyepata alama 99.25,
Mshindi wa pili Hajra kutoka wapi?
Dar es Salaam.
Zawadi yake ni shilingi milioni 4 na laki 5. Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir.
Mshindi wa kwanza na yeye alama zake ni 99.25 kama alivyo mshindi wa pili. Tukarejea kanuni zetu, hifdhi, ahkam, as-saut wal ada, vyote ikawa wamefungana. Kilichomtanguliza huyo mshindi wa kwanza akawa ni wa kwanza ni tu yule mshindi wa pili hakusoma ile aya ya sali mwanzoni mwa sali alilosomewa na jaji, na tulitoa maelekezo: soma istiadha, soma basmala, msikilize jaji, anza aya atakayokusomea. Hili Hajra hakulifanya, ikawa ndiyo pointi iliyompandisha mshindi wa kwanza ambaye ni Saima Hassan Suleiman
Saima mshindi wa kwanza juzuu 30 wasichana kutoka wapi?
kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Zawadi yake mshindi wa kwanza, zawadi yake ni nyumba, anapata nyumba na yeye pamoja na shilingi milioni 3. Nyumba pamoja na shilingi milioni 3. Nikuombe Alakhi Twalib uweze kusogeza microphone ya jaji kiongozi kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, dakika moja tu kwa chochote pale aseme kama ishara ya kuweza kukabidhi zawadi, afu tumalizia tahqiq ya tashjia. Dakika chache tu mheshimiwa, tunakuomba useme chochote kama ishara ya kumkabidhi zawadi ya nyumba ambayo maelezo yake Sheikh Abdallah ameyatolea. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakati. Tunampongeza sana mtoto wetu Saima kwa kuibuka mshindi katika kuhifadhi Qurani juzuu 30. Tuwapongeze wadhamini ambao wamejitolea kumjengea nyumba, lakini na taasisi ya Aisha Sururu Foundation itatoa mchango, inamzawadia milioni 3. Na mimi leo kwa niaba nimekuja kama Ummi Mwalimu, hii sio ya rais, ni ya kwangu. Najua rais atatoa ya kwake, na mimi namuongeza milioni 2. Takbir. Hongera sana binti yetu, umefanya vizuri. Mwenyezi Mungu akuwezeshe ufanye mambo mazuri zaidi katika kumjua na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Takbir.
Nikushukuru sana kwa maelezo hayo. Sasa Bieshe leo na kuonea huruma. Niombe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hajaenda kukaa Bieshe, uweze kumkabidhi tuzo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na zawadi ambayo imeandaliwa, vyote kwa pamoja aweze kuvipokea. Zawadi vyote avipokee kwa wakati mmoja ili tumpe fursa akae tumalizie shughuli yetu. Zawadi pamoja na tuzo. Zawadi kutoka Superdol akimkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na tuzo kutoka ASF. Mashaallah, takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. Takbir. Naam, baada ya hapo niwaombeni sasa muweze kuchukua nafasi zenu Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na Mheshimiwa Mary Majaliwa pamoja na Aisha inshallah. Lakini Mama Salmini yeye amesema anaanza kuchangia. Naam. Microphone twali peleka kwa mheshimiwa. Basi. Naam. Tayib.
Takbir.
Allahu akbar.
Sasa Mheshimiwa Rais ametusikia.
Ndio.
Milioni 5 kwa mshindi wa kwanza anaongeza, na milioni 5 kwa mshindi wa kwanza mwanaume.
Takbir.
Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan.
Takbir.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amechangia milioni 10, milioni 5 mshindi wa kwanza mwanaume na milioni 5 mshindi wa kwanza mwanamke. Takbir.
Allahu akbar.
Huyu ndio rais wetu, rais anayewajali na kuwathamini wananchi wake. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, hekima, aweze kuendelea kutuongoza vyema. Asante sana Mheshimiwa Jaji, hii nimeipata sasa hivi live.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mama yuko na sisi, yuko na ZBC2 akitufuatilia harakati zetu hizi mwanzo mpaka mwisho.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.